Kauli hiyo ya Rais Kikwete anaitoa ndani ya ukumbi wa Mwalimu Nyerere uliopo mjini Dodoma wakati akihitimisha mkutano mkuu wa UWT, ambapo amesema katika demokrasia kila mtu ana haki ya kuomba ridhaa ya kuchagua na kuchaguliwa endapo atakidhi vigezo vya uchaguzi husika, na hakuna mtu wa kuhodhi nafasi yoyote ndani ya chama kama mali yake binafsi.
Ukimchukia au kumuona adui mtu aliyeamua kutumia haki yake ya kidemokrasia kugombea nafasi yoyote, au mtu aliyetumia haki yake kuto kukuunga mkono wewe katika uchaguzi, wewe utakuwa unaonyesha udhaifu wa kiwango cha juu sana wa uongozi. Utakuwa hutoshi, utakuwa hujiamini, utakuwa kiongozi ambaye daima utaongoza kwa makundi.
Chama cha Mapinduzi CCM kinaendesha chaguzi zake mjini Dodoma, huku rushwa, majungu, vijembe na chuki vikitawala katika uchaguzi wa umoja wa wanawake. Mwenyekiti aliyetetea nafasi yake Sofia Simba alionekana wazi akirusha vijembe kwa mpinzani wake katika nafasi hiyo, Anna Kilango Malecela.
Mimi sibwati bungeni, mimi ni serikali, siwezi kupiga kelele bungeni. Ndugu mwenyekiti, bungeni CCM hutakiwi kukosoa chama chako mithili ya kukiangusha.
Miongoni mwa watu walioonja joto ya jiwe katika uchaguzi wa UWT ni Shairoz Banji, baada ya kuuliza swali na hapa anaweka bayana kilichomsibu.
Mimi binafsi sijawahi kumwona katika majukwaa, sijawahi kuona anahamasisha wanawake wengine waingie ndani ya hichi chama au katika hii jumuiya, unaona. Lakini kwa bahati mbaya nafikiri sina uhakika yeye alizani kwa nini nimemuuliza hilo swali. Naona hakupendezewa. Alivyomaliza kujieleza kama na nyinyi mlivyoshuhudia, alishuka pale chini, umeona, na akaanza kunishambulia.
Wakati hali ikiwa hivyo, UWT, jumuiya ya vijana UVCCM inaingia kwenye uchaguzi mkuu Jumanne hii, ambapo katibu wa jumuiya hiyo Martin Shigela anatoa angalizo kwa wajumbe na wagombea.
Tumefanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha tuna kamati zetu za maadili za kutosha zikifuatilia mienendo ya wagombea, mienendo ya wafuasi, mienendo ya wapambe katika swala lote ambalo litakuwa linahusiana na rushwa.
Baada ya kumalizika kwa uchaguzi wa UVCCM, jumuiya ya wazazi itahitimisha chaguzi za jumuiya kabla ya kupisha uchaguzi wa mwenyekiti wa taifa na makamu wake ifikapo Novemba 10 mwaka huu. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.